Kuanzishwa kwa RUWASA kumerekebisha usimamizi wa miradi na kuongeza kasi ya utekelezaji wake. Tumeweza kuongeza nidhamu ya kazi na ufanisi wa kazi.
Sisi kama vijana, kama unavyoniona mimi ni kijana, nipo hapa napiga kazi. Baada ya kumaliza masomo yangu ya chuo, nimekuja nimepata kazi yangu hapa. Kwa mimi naishukuru serikali kwenye ile fursa ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais ya vijana kupata taaluma kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao walipata ile fursa. Kwa baada ya kupata ile fursa, nikaenda serikali nilipia ada kwa 100%, nikasoma. Baada ya kuja field nikaja nikapiga kazi hapa. Engineer kaniona ninavyofanya kazi vizuri. Baada ya field yangu kumaliza, nikaendelea na kazi. Baada ya kuendelea na masomo, tulisoma darasani miezi 7, field tulifanya siku 60 ambayo ni miezi 2. Kwa hiyo yale masomo yachukua kwa ujumla miezi 9. Lakini sikupata changamoto yoyote nikiwa chuoni kwa sababu serikali ilikuwa imewekeza hela zote, kwa hiyo sikurudishwa nyumbani wala sikudaiwa ada. Lakini pia yani mara kwa mara huwa namkumbuka sana Rais Mama Samia, kwa sababu bila Mama Samia mimi msingeniona hapa. Kwa sababu Mama Samia na serikali kwa ujumla kupitia ofisi enzi hizo ni Jonesia Mhagama, waziri wa sera, bunge, ajira, vijana na walemavu. Alikuwa Jonesia Mhagama na alikuja kututembelea pale. Akaja akatuangalia maendeleo, tukawa tunapiga kazi, tumejenga mashule mengi tukiwa pale, kwa sababu serikali ilitusupport na sisi tukaamua kuisupport serikali kwa kujenga ile miradi ambayo serikali ilikuwa imewekeza. Kwa hiyo mimi naipongeza tu serikali kwamba iendelee kutoa hizi fursa ili na wengine wanufaike. Na hizi changamoto za maji ni sehemu nyingi kuna changamoto, lakini serikali naiona inapambana sana kuhakikisha changamoto hizi zinafanya nini? Zinatatuliwa. Lakini la mwisho kabisa, mimi namwahidi Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwamba mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kama balozi wa kuelezea mafanikio yake kwenye hususa kwenye swala la vijana. Vijana kuna vikundi vimeundwa huko mtaani, anawapa fedha. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kifupi. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali kuanzia serikali ngazi ya juu